Maswali makali kuhusu zabuni ya shilingi bilioni 400, kunradhi, bilioni 104.8 zitakazowekezwa katika mfumo wa teknolojia katika mpango wa kutekeleza afya bora kwa wote UHC, hofu ikiibuka kuhusu uhusiano wa kampuni ya Apiero Limited na ile ya Adani. Kampuni hiyo ya Apiero ni moja wapo ya kampuni ambazo zilipewa zabuni za kuendesha mfumo huo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana mengi zaidi.
I'm here to also disclose that there is something bigger than what you've been seeing on media about the Adani Group. The Social Health Authority is about to aid some foreign companies to swindle Kenyans an amount totaling 104 billion Kenya shillings. Yes, has not been able. Instead, they went on, just like what we saw with the Kenya Airports Authority, to do what is called single sourcing to companies that have never provided a social health authority system anywhere in the world. Safaricom is the lead bidder. The main scope of work under the tender document is not being performed by Safaricom. And rather, these functions are being allocated to Apiero Limited, who is a partner in the tripartite consortium. Not clear who owns the procured system, how the consortium will recover its monies under the strategic partnership with the Ministry of Health.